الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Safar mwaka 1446, insha Allah Taala kikao cha Jumatano baada salati al-fajr tutaanza kusoma tafsir al-Imam Sa'di rahimahullah ta'ala, Taysir al-Karim ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Kwa kweli miongoni mwa mambo matukufu kabisa, ashraf ma qudiyat bihi al-awqat, kile kitukufu kabisa ambacho mwanadamu aweza kupitisha nacho wakati wake, kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Ni kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala alladhi la yatihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, kitabu ambacho hakuna batil ndani yake, kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni haki. Na yoyote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atamufikisha katika kujishughulisha na kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala qira'atan wa tadabburan, hudiya ila siratin mustaqim. Kukisoma hiki kitabu na kukizingatia, bila shaka Allah subhanahu wa ta'ala atamuongoza katika njia iliyonyoka. Qala Allah ta'ala, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'an ni yenye kuongoza katika kile kilichokuwa bora kabisa. Bimaana kila mwongozo ulioko ndani ya kitabu cha Allah ni mwongozo ulio bora kabisa, hutopata mfano wake. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza waja wake, hatha Allahu al-ibad ala al-inayati bitadabbur al-Quran wa fahmi maanihi. Allah subhanahu wa ta'ala amewahimiza sana waja wake kuwa na inaya na kujishughulisha na kitabu chake kwa kukizingatia na kufahamu maana yake. Qala ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun, hiki kitabu Qur'an tumekuteremshia wewe kilichobarikiwa, kilichokuwa na baraka. Malengo nini? Liyadabbaru ayatihi, ili waweze kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na iwe ni ukumbusho watakaokumbuka nao wale wenye akili. Na Allah subhanahu wa ta'ala akasema tena, afala yatadabbaruna alquran, je, hawaizingatii hii Qur'an? Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala Akasema afalam yadabbaru alqawla. Kwa hivyo aya zote hizi zatuhimiza sisi kuzingatia kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kitabu Allah azza wa jalla huwa kitabu as-saadati fi dunya wal akhirah. Hii Qur'an, kitabu cha Allah, ni kitabu cha saada, bimaana ni sababu ya mja kupata utulivu katika moyo wake anapokisoma hiki kitabu, jambo ambalo kila mwanadamu alitafuta katika maisha yake. Kuna watu hufanya uovu, katika ule uovu wanaofanya wakitarajia ndiyo ndani yake watapata utulivu. Kwa mfano, waweza kuona watu wamepanga njama, wakaenda sehemu kuiba, wakaiba mali za watu na kuzipora. Kwa nini waiba? Ili zile mali wazitumie wao katika mambo yao, pengine watarajia waona watapata utulivu. Lakini ukweli wa mambo uko kinyume na wanavyofikiria wengi katika watu. Hii Qur'an ni kitabu cha saada ambayo imedhaminiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah ta'ala: Taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa. Ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia sisi ewe Muhammad hii Qur'ani ili upate tabu. Sio kuwa Qur'ani umeteremshiwa utapata tabu. Sio andika nini Abdurrahman? ايش تكتب؟ دفتر. ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى أي إنما أنزلناه إليك لتسعد. Maana yake hatukuteremshia wewe Qur'ani upate tabu, bali kinyume chake tumekuteremshia hii Qur'ani ili upate kufaulu, ili upate saada. Faman arada as-sa'adata fi ad-darain falyatlubha fi kitabillahi azza wa jalla qira'atan wa tadabburan wa ihtida'an bihidayati al-Qur'an. Kwa hivyo yoyote yule ambaye aitaka saada hapa duniani na kesho akhira, basi ni juu yake yeye ashikamane na hiki kitabu, kukisoma, kadhalika kukizingatia na miongozo iliyoko ndani ya Qur'ani kuifuata. Muislamu ana haja kubwa sana ya kile kitakachomsaidia yeye katika kufahamu kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na kuelewa maana yake, lakini pia ma'a salamati min az-zalali wal khata fi hadha al-bab. Katika huu mlango wa kufahamu Qur'an lazima Muislamu achunge usalama wake namna inavyotakikana akifahamu hiki kitabu. لأن الخطأ في القرآن ليس كالخطأ في أي كلام. Sababu mtu kukosea katika kuifahamu Qur'an si sawasawa na kukosea katika maneno yote mengine. Kwa nini? لأن الفرق بين كلام الله وكلام المخلوقين كالفرق بين الخالق والمخلوق. Kwa sababu tofauti iliyoko baina ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na maneno ya viumbe ni ile ile tofauti iliyoko baina ya Allah na viumbe wake. Sababu maneno ya Allah ni sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala, Kwa hiyo kama vile Allah subhanahu wa ta'ala yuko tofauti na viumbe vyake, kadhalika maneno yake yako tofauti kabisa na maneno ya viumbe wake, haviko sawa. Kwa hivyo ahitajia Muislamu awe atafungamana na vitabu vya tafsir vinavyobainisha maana ya maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini an takuna ala nahji sadid, hiyo vile vitabu vimeandikwa kwa mfumo wa sawa ulionyooka, maslaki ahli sunnati wal jamaa, iwe mwandishi wa kile kitabu amefuata njia ya ahli sunnati wal jamaa. Na katika jambo hili wanawavyuoni jazahumullahu khairan wameandika vitabu vingi sana, vile ambavyo vimeandikwa kwa urefu na kuna vitabu ambavyo vimefanyiwa ikhtisar katika tafsiri. Miongoni mwa vitabu ambavyo lau kama Muislamu atashikamana na vitabu hivi atafaidika sana ni hiki kitabu cha Imam As-Sa'di rahimahullahu ta'ala, Taysirul Karim Ar-Rahman fi tafsiri Kalam al-Mannan. Hiki kitabu ambacho ukikitizama utakuta kuwa ni kitabu si kikubwa, bimaana kimefasiri Qur'an kwa maneno mengi marefu, kukatajwa ndani yake pengine ikhtilafat, la, bali ni kitabu mukhtasar, kwa kifupi amefasiri Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia baraka katika hiki kitabu, na hili ni jambo ambalo walifahamu wanawavyuoni na wanafunzi waliofaidika na kitabu hiki. Ja'ala Allah subhanahu wa ta'ala lihadha alkitabi qabulan baina an-nas. Allah amejalia kitabu hiki tafsiri Imam Saadi ina qabul baina ya watu, ni tafsiri ambayo imekubalika, na kwa sababu hiyo utapata yasomwa katika sehemu nyingi sana. Naweza kusema isipokuwa huku kwetu bado pengine labda ndo yaanza kusomwa. Alhamdulillah, huko nyuma tuliwahi kusoma baadhi ya sura. Nakumbuka vizuri tulisoma tafsir ya Suratul Kahf tukamaliza, tulisoma tafsiri ya Suratul Nur, baadhi ya sura tuliwahi kusoma tafsiri ya Suratul Fatir, kadhalika tulisoma Qaf na Suratul Hujurat na baadhi ya sura nyingine ambazo tuliwahi kusoma huko nyuma. Kwa hivyo ni kitabu ambacho chasomwa, na ukirudi kwa wanaovyuoni utakuta kuwa wamekisomesha na kukifanyia sharh kwa wingi sana. Watubi'a at-tabaat al-kathira, na kimechapishwa chapa nyingi sana. Wantashara al-kitab intisharan wasi'an, ni kitabu kimeenea sana. Naweza kusema itakuwa ni ajabu kwa mtu anayesema kuwa yeye ni talib ilm kisha ndani ya nyumba yake hakuna tafsiri ya Saadi. Jambo la ajabu sana. Yani mtu ambaye ni talib ilm halafu ndani ya nyumba yake hakuna tafsiri ya Imam Saadi rahimahullah, basi hivi ni katika vile vitabu vya msingi atakikana anunue aweke kwenye maktaba yake. Turjima hadha alkitab ila aladid min allughat fanafa'a Allah bihi naf'an kabira. Hiki kitabu tafsiri ya Imam Saadi kimefanyiwa tarjama katika lugha mbalimbali, ikiwemo lugha ya Kiingereza ambayo watu wengi hapa waifahamu, kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Nafikiri kama volume 5-6 hivi. Wameanza na mwanzo juzuu 3 za mwisho, qad sami'a mpaka amma, kisha ile kazi ikaendelea mpaka nimekikuta kitabu si kitambo kwa tarjama ya Kiingereza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na watu wamenufaika pakubwa sana na kitabu hiki. Leo tutatanguliza na huu utangulizi kabla ya kuanza kuingia katika kuisoma tafsiri. Kwa nini tusoma tafsiri ya Imam Saadi? Kuna mumayizat gani katika hiki kitabu? Na haya maneno ya wahusu zaidi tulab alilm. Sheikh Abdul Razzaq Al-Badr hafidhahu Allah Ta'ala ameanza kuisomesha hii tafsiri kuanzia mwanzo, na haya maneno nitakayoyataja nimeyanukuu katika darasa yake. Nafuatiliza ile darasa, ameanza juzi, nafikiri jana ilikuwa ni darasa ya 3, leo itakuwa ya 4 inshallah. Kwa yule ambaye waweza pia aweza kufuatiliza, na si ndefu, haifiki jisali moja. Kila siku kaika wakati wako ukakaa ukasikiliza, utafaidika pakubwa sana. Ametaja mambo 10 yanayofanya tafsiri ya Imam Saadi ikatangulizwa juu ya tafsiri ambazo ni mukhtasar nyingi sana. Jambo la kwanza akasema suhulatul alfadh wa wuduhul maani wal bu'du 'an at-ta'qid, usahali wa matamshi yaliyoko ndani ya kitabu hiki na maana yake yako wazi sana, yako mbali na kumtilia uzito mwanafunzi kufahamu, hakuna utata ndani yake. Walihadha man yaqra fi hadha alkitab ayan kanat marhalatuhu fi at-talab yajidhu sahlan laysa fihi ta'qid au su'ubatun fi al-alfaz. Kwa sababu hiyo kila anayesoma tafsiri ya Imam Saadi awe atakavyokuwa katika mustawa wake ataielewa tafsiri ya Imam Saadi, hata akiwa ni mubtadi katika talab al-ilm, awe ni mwanafunzi mdogo awe ni mwanafunzi mkubwa, ataipata hii tafsiri kuwa ni sahali sana, hakuna ndani yake uzito wa kufahamu, hakuna ugumu katika zile lafdhi alizozitumia Imam Saadi rahimahullahu ta'ala. Kwa hii ni sababu ya kwanza inayofanya tafsiri ya Imam Saadi ikatangulizwa juu ya nyingi katika tafasir mukhtasar. ثانيا تجنب الإسرائيليات والأخبار الواهية التي توجد في بعض كتب التفسير. الإمام السعدي amejiepusha na al-Israiliyat, na hapa kinachokusudiwa ni zile habari za Banu Israil zilizopokelewa kutoka kwao katika yale mambo walioyasajili, visa vilivyotokea kwao ambavyo havina ushahidi juu ya ukweli wake. Kwa hutaja sababu vitabu vingi au baadhi ya vitabu vya tafsiri utapata wataja hizi riwaya za Israiliyat. Sheikh asema wassalamatu min hadhihi al-israiliyat wal akhbar al-wahiya fiha ma'unatun ala salamati al-ma'na wa salamati al-istinbat. Na kule kuwa hii tafsiri haina Israiliyat, hivi visa vya Banu Israil ambavyo wao ndio wavitaja, na kadhalika Hamuna ndani yake hadithi dhaifu na maudhu. Basi katika hili husaidia sana katika kusalimika maana ya yale yaliyotajwa pale ndani, yale maana yake yatakuwa yako salama kabisa. Na namna anavyofanya istinbat na kutoa fawaid katika aya ni njia ambayo imesalimika, alhamdulillah. Thalithan, mara tatu, البعد عن التطويل في الألفاظ والعبارات والمعاني فيما لا حاجة إليه ولا فائدة فيه. البعد عن التطويل، الإمام السعدي amejiweka mbali na kurefusha fil alfadh, katika zile lafdhi anazozitumia kutafsiri aya, wal ibarat wal maani, na ibara anazozitumia na maana anayoyataja, fima la hajata ilayhi wala faidata fihi, katika yale mambo ambayo hayana faida wala hayana haja. Nitawapeni mfano wako katika waliofasiri walivyozungumzia wakitafsiri Suratul Kahf, waeleza kuhusu yule mbwa wa Ashabul Kahf alikuwa rangi gani. Basi pale wataeleza Israiliyat, wengine wasema alikuwa mweupe, wengine wasema alikuwa mweusi, wengine wasema alikuwa rangi kadha. Tufaidike na nini sisi na rangi yake? Ama bakora aliyoitumia Musa ilikuwa ni ya mti gani? Ni mambo ambayo yamezungumzwa. Ilikuwa wengine wasema ni mkwaju mfano, wengine wasema ni mtende, sema utakavyosema. Tufaidika nini na hiyo? La faida tahta, hakuna faida yote patikana ndani yake. Sasa kuna vitu vingine ambavyo havina faida, hakuna haja ya kuvitaja. Imam Saadi rahimahullah ta'ala wufiqa fi hadha, kwa hakutaja mambo ambayo hayana faida ndani yake wala Muislamu hayahitaji. Na ndio maana waweza kukuta wakati mwingine waulizwa maswali na watu, maswali ya ajabu sana. Yaani mtu aweza kuuliza swali, kuna mmoja aniuliza, wale kaumu Lut wale walianza vipi vipi mpaka wakaingia kwenye balaa ile? Sasa najuaje? Yaani utajuaje walianza vipi wakafanya hivi wakafanya vile? Allahu a'lam. Sisi tumeelezewa tu kisa chao kiko hivi. Mwanzo nasikia walikuwa wakicheza gololi, mmoja asema hivyo. Kweli mwanzo walikuwa wafanya hivi, mwanzo walikuwa wafanya hivi. Yes. Mambo ambayo hayana faida yote ndani yake. Kwa vitu kama hivi Muislamu ajiepushe navyo ambavyo hakuna faida ndani yake. Wewe angalia kile ambacho kina faida. Sasa ukiisoma tafsiri ya Imam Saadi rahimahullah akupa faida moja kwa moja, bila ya kurefusha, bila ya kwenda huku wala kule, moja kwa moja waipate ile faida. Rabi'an, annahu salaka fihi maslaka ahli sunnati. Al-Imam Saadi katika tafsiri yake amefuata njia ya ahli sunna, wasara ala jaddatihim, wakafuata njia yao. Fahuwa kitabun salimun min at-ta'wil li sifati Allah ta'ala, ni kitabu ambacho kimesalimika kutokamana na ta'wil katika sifa za Allah, bimaana hakupindisha sifa za Allah ndani ya tafsiri yake. Alladhi buliyat bihi kathirun min kutubi tafsir, vitabu vingi katika vitabu vya tafsir vimepata mtihani huu, ukaona wasoma lakini wachunga sana katika jambo la aqida, lakini ukisoma tafsiri Saadi alhamdulillah salama kabisa katika upande wa i'tiqad. Na hili ni jambo la msingi sana analotakikana Muislamu kulizingatia wakati anapochagua tafsir anaoisoma. Khamisan, الدقة في استنباط الأحكام والفوائد من الآيات. الإمام السعدي رحمه الله تعالى Alikuwa makini sana katika kuzitoa kufanya istinbat zile ahkam na faida katika aya za Qur'an. Sheikh asema wa hadhihi min alfutuhat allati fataha Allah biha ala hadha al-imam. Hivi vitu anavyovitaja na fawaid hizi zote ni Allah ndiye alimfungulia huyu imam. Allah amempa ilmu kubwa sana. ولهذا أحيانا تجده في الآية الواحدة يسوق الاستنباطات منها فتزيد على 50 أو 60 أو 70. Wakati mwingine Imam Saadi aweza kutafsiri aya moja kisha akaanza kutoa fawaid ndani yake, wallahi zaweza kufikia 50, 60 au 70 au zaidi. Kwa mfano mathalan, nenda kaisome tafsiri Saadi ayatud dain. Ayatud dain nenda kaisome. Ayatud dain ni ndefu, angalia zile faida alizozitoa moja baada nyingine Imam Saadi rahimahullah. Kadhalika ayatul wudu katika suratul Maida, nenda kaiangalie na namna alivyotoa faida nyingi sana ndani yake. Kadhalika fawaid fi qasas al-anbiya fi al-Quran. Tuliwahi kusoma hapa kama sikukosea, naam, tulisoma suratul Kahf, kisa cha Musa na al-Khadir, na zile faida alizozitoa ndani yake ni nyingi sana. Na suratu Yusuf ukisoma zile fawaid anazozitoa al-Imam Saadi tataajab, mpaka imekusanywa risala mustaqilla kando yazungumzia zile fawaid za suratu Yusuf, risala nzima. Kwa katika mambo mazuri yaliyoko ndani ya tafsiri ya Imam Saadi, ad-diqqatu fi istinbat al-ahkam wal fawaid min al-ayat. Wewe waweza kujikusanyia faida nyingi sana. Sadisan, tajannubu dhikri al-khilafat illa fima tad'u ilayhi al-haja. Al-Imam Saadi rahimahullah ta'ala amejiepusha sana na kutaja khilaf ya wanawavyuoni katika tafsiri ya aya, isipokuwa ikiwa itahitajika kufanya hivyo, wataktadhihi darurat albayan, ikiwa kuna dharura ya kubainisha hilo basi atataja, lakini mara nyingi aenda moja kwa moja katika ile kauli yenye nguvu basi. Na mfumo kama huu ameutumia katika kitabu chake cha fiqhi Manhaju As-Salikin. Anayesoma Manhaju As-Salikin hili jambo atalikuta kuwa Imam Saadi rahimahullah amekisailisha sana kitabu chake cha fiqh. Moja kwa moja akizungumza pale katika kitabu chake, imma atatumia aya au hadithi au kaul ambayo ndiyo yenye nguvu zaidi katika fiqh. Na ndio utaona mara nyingi ukisoma mfano Manhaj Salikin ni sahali kwa talib ilm mubtadi, sababu hakuna ndani yake khilafati nyingi ambazo zitamchanganya. Kadhalika katika tafsiri yake. Sabi'an, عنايته رحمه الله تعالى بإبراز الجوانب التربوية التي فيها تهذيب الأخلاق. الإمام السعدي رحمه الله katika tafsiri yake alikuwa na inaya ya kudhihirisha katika aya upande wa ulezi, tarbia, bimaana zile fawaid ambazo ndani yake mnakutengeneza akhlaq, tabia njema. Fiha tahdhibu al-akhlaq wat-tarbiyatu lin-nufusi wat-tazkiyatu laha, ndani yake mnakulea nafsi na kuzitakasa nafsi. Kwa hivyo hadha janibun I'tana bihi inayatan daqiqa, upande huu wa tarbia amekuwa na inaya sana. Kwa hivyo tuweza kusema tafsiri ya Imam Saadi huwa kitabu tafsir wa tarbia, ni kitabu cha tafsir na kadhalika ni kitabu cha tarbia. Yurabbi hadha alkitab man yuhsinu qira'atahu walistifadata minhu yurabbihi ala alakhlaq alfadila. Hiki kitabu ile anayejua kukisoma akakielewa humlea katika tabia njema, humlea katika tabia nzuri. Na Imam Saadi rahimahullah ta'ala ajulikana katika upande huo wa tarbia. Thamina, jambo la nane, tadminuhu fawaida nafi'a muntakhaba min kutubi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah wa tilmidhi Ibn al-Qayyim rahimahumullah ta'ala. Ndani ya kitabu hiki tafsiri ya Imam Saadi muna ndani yake faida nyingi sana alizozitoa al-Imam Saadi kutoka katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala. Faida nyingi sana. والشيخ رحمه الله تعالى على اطلاع واسع دقيق. Na Imam Saadi amevisoma vitabu vya Sheikh al-Islam kwa umakini sana, Ibn Taymiyyah na Ibn al-Qayyim, bali asema wa jami'u kutubi Sheikh al-Islam allati waqa'at fi yadihi qara'aha kamilatan qira'atan daqiqatan yastakhlisu minha al-fawaid wal-qawa'id wal-dhawabit wal-usul. Al-Imam Saadi, na hili ni jambo ambalo kila siku nalikariri na kuhimiza wanafunzi wenzangu, suala la mutala'atul kutub, na nitaendelea kulizungumza kila siku. Kuna wengine husema basi wajiona wao ndio wasoma tu. Sisi mara nyingi tuna uvivu wa kusoma, na ukiwa mvivu wa kusoma wallahi huwezi kuendelea katika masomo yako, utabakia pale pale. Wewe utabakia katika yale masomo unayosoma darasani basi. Ikiwa huna saati littilaa, bimaana chukua hii kaida, ukimwona mwanafunzi hanunui vitabu, osha mikono yako, huyo si mwanafunzi. Haiwezekani. Hata watu wa dunia na dunia yao, mkulima kila siku asoma kuwa kuna mbinu mpya imetoka, kuna mashini mpya zimetoka katika ukulima, atajibidisha aende akajiendeleze. Atanunua kifaa hiki, kesho atanunua kifaa kile. Lakini wampata mwanafunzi wapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwaka, hajanunua hata kitabu kimoja, huyo si mwanafunzi, haiwezekani. Angalia kwa mfano sasa hivi tuna udhuru gani sisi? Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, Sheikh Bakr Abu Zaid rahmatullahi ta'ala alayhi alianzisha mashruu ya kufanya tahqiq ya vitabu vya Imam Ibn Qayyim rahimahullah. Akachukua baadhi ya mashaikh ambao ni muhaqiqin wa kutub, wakatengeza timu nzuri kabisa, wakaanza kugawanyana, wewe utachukua kitabu hiki ufanye tahqiq, wewe kitabu hiki. Vikawa vile vitabu vyatoka kwa majmuat, almajmu'at alula katoka, ya pili. Sasa yarhamkallah, sasa vitabu vyote vilivyokuwa tayari, nakumbuka tununua kile kitoka majmua, tununua majmua, tununua. Sasa hivi wametoa moja imekusanya vitabu vyote biduni istithna vya Ibn Qayyim rahimahullah. Yani ukivipanga hapa sijui itakwenda mita ngapi hapa, Vyote tena imeandikwa kuanzia mujallad wa kwanza mpaka mwisho. Bimaana waweza kusoma vitabu vyote vya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala kwa usahali kabisa. Waanza na mujallad ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, jipangie tu. Alafu kila kitu kina uzoefu wake. Aqal shay talib ilmu shindwa kusoma safha 50 tu. Qur'an, ikiwa umehifadhi Qur'an wafanye juzuu 3 murajaa kwa siku. Juzuu 3 ni karatasi 30. Karatasi 30 ni safha 60. Wasoma vizuri tu. Hivyo hivyo katika vitabu, katika tilaa al-kutub, anza wewe na kusoma karatasi 10. Mimi nazungumzia talib ilm. Yalla basi. Kwa uvivu ule uvivu ulionao kabisa, basi soma safha moja tu kwa siku. Wallahi hutoondoka pale bila faida. Sasa tukimzungumzia al-Imam Sa'di rahimahullah, Sheikh asema jami'u kutubi Sheikh al-Islam allati waqa'at fi yadihi qara'aha kamila, vitabu vyote vya Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala vilivyoangukia katika mikono yake amevisoma kikamilifu mwanzo mpaka mwisho. Si kusoma tu, tena qira'atan daqiqa yastakhlisu minha alfawaid, asoma kwa makini huku akiokota faida tu, walqawaid na msingi. Na ndio maana utamwona Imam Saadi, naweza kusema kuwa katika asri ni ajabu sana katika masala ya usul alfiqh na alqawaid alfiqhiyya, na ana rasail nyingi sana ameziandika katika hii. Na ukiangalia makini istinbat alizokuwa akizifanya za fawaid katika kitabu cha Allah, na kadhalika fawaid alizozitoa katika vitabu vya Ibn Taymiyyah rahimahullah na Ibn al-Qayyim vimemsaidia sana katika kutunga vitabu vya usul fiqh na qawaid fiqhiyya rahmatullahi alayhi. Kwa hivyo kuna faida nyingi humu mtazipata biidhnillah alizozichomoa katika vitabu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala. Tasi'an, nushu muallifihi wa hirsuhu ala naf'i almuslimin. Ni nush ya mwandishi, alikuwa awatakia watu kheri na hirs aliyokuwa nayo katika kuwanufaisha Waislamu, wa ikhlasuhu wa sidquhu fima nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahadan. Na Sheikh alikuwa ni mkweli na alikuwa na ikhlas fima nahsibuhu wallahu hasibuhu, na hii utajua kwa athari ya kazi yake aliyoifanya. Sheikh Saadi rahimahullah, Sheikh Ibn Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi, hasana min hasanati al-Imam Saadi, sasa mwanafunzi wake Sheikh Al-Bassam aliandika kitabu ambacho ni mashuhuri sana, Taysir Al-Allam, sharh ya Umdat al-Ahkam, kadhalika na sharh ya Bulugh al-Maram, mashuhuri sana. Pia ni mwanafunzi katika wanafunzi wa Imam Saadi. Na hili ni jambo muhimu sana, kuwa pahali popote talib ilm anapokuwa awe na hirsi ya kuwa na wanafunzi ambao atawarithisha ilmu yake, na ikiwezekana achanganye baina ya kuandika vitabu ikiwa shafika daraja ya kuwa yaweza kuandika kufanya taalif na kuwa na wanafunzi. Ikiwa kuna muzahama baina ya hivi vitu viwili, baina ya kuwa na wanafunzi atakaowasomesha na kuandika vitabu, basi hapa itatangulizwa wanafunzi kuliko kuandika vitabu. Kwa nini? Kwa sababu vitabu havizungumzi wala vitabu havisomeshi mpaka mtu aende akavisome. Lakini mwanafunzi ukimlea yeye aibeba ile ilmu na ana mdomo azungumza, aifikisha kwa wengine. Wangapi katika wanaovyuoni wameandika vitabu, na tuishi katika asri ya watu wavivu, hawana habari na vitabu, viko tu kwenye makati. Kwa Kwani hata ukawa na maktaba kubwa iliyoje, akaja mubtadi' akaeneza bid'a zake, ile maktaba itamjibu? Haiwezi kumjibu. Inshallah pale ndani kuna hujaji na barahin za wazi kabisa, hoja za wazi kabisa ndani ya vile vitabu, lakini ikiwa hakuna talib ilm ambaye aweza kuzitoa zile faida akawafikishia Waislamu, basi zile bid'a zitaendelea kuwepo vile vile. Kwa kuna dharura ya talib ilm kusoma na kufanya bidii na kuwa na wanafunzi ambao wataiendeleza ilmu yake. Na hivi ndivyo ilivyotokea hata kwa da'wa al-Imam al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Leo tukiangalia nchi ya mamlaka Saudia, utakuta kuwa hakuna wakati isipokuwa kuna nani? Kuna ulama ni wengi sana, na tulab al-ilm aqwiya, dakatira wangapi wako kule. Sidhani mimi katika hii dunia kuna nchi ina wasomi wengi wa dini kama mfano mamlaka. Sijui kama kuna mahali pengine, labda sipajui, lakini sijaona mfano wake. Wasomi wengi sana, na ukiangalia vizuri utakuta ni ilmu ambayo imerithiwa kizazi baada ya kizazi, kuanzia al-Imam al-Mujaddid rahimahullah ta'ala alipoanza da'wa, waliokuja baadaye, na kitu gani kilichosaidia katika hili jambo? Allah akajalia sababu ni hizi halakat za ilmu zilizowalea wanafunzi na wao wakifikisha kwa wale waliokuja baada yao, wa hakadha ila al-yawm, mpaka leo hili jambo laendelea. Ashiran, kumalizia, ma ja'alahu Allah li hadha al-kitab min al-qabul baina al-muslimin wal-intishar al-wasi' ni kile alichokijalia Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu kikapata kabul baina waislamu na kuenea, والانتشار الواسع، كذلك وعظم النفع والبركة التي جعلها الله تعالى في هذا الكتاب، na manufaa makubwa na baraka aliyojalia Allah katika kitabu. Kwa sababu hizi tulizozitaja na nyinginezo, tuweza kusema tafsir al-Imam As-Sa'di yu'addu min ajwad at-tafasir wa ahsaniha khasatan lilmubtadi'in. Tafsiri al-Imam As-Sa'di kwa hizi sababu tulizozitaja, basi itahesabika ndio kitabu bora kabisa miongoni mwa vitabu bora, haswa kwa yule anayeanza kutafuta ilmu ya tafsir fi hadha al-bab al-sharif fi ilmi at-tafsir. Kwa hivyo Allah Allah, jisumbue, jinyime, uhakikishe una nuskha yako ya tafsiri ya Imam Sa'di. Na alhamdulillah kitabu chapatikana, yani ukienda kwenye makatib kunapouzwa vitabu utakipata kitabu cha Imam Sa'di. Nenda kanunue mwanafunzi. Na unapokwenda kununua, naomba uwe makini katika kuchagua ile chapa unaonunua, kwa sababu ni kitabu utaishi nacho maisha yako. Nimesema tabaa ziko nyingi, lakini usije ukenda ukatafuta tabaa tijaria, ina matatizo, ina makosa ndani yake mengi, na ndio tuanza safari. Uisome tafsiri yote, ukishamaliza kule mwisho waje kupata tabaa nyingine nzuri na faida zote umeziandika mahali ambapo kitabu hutakitumia. Kwa hiyo kuwa makini wakati wanunua, ununue nuskha nzuri, tabaa nzuri ambayo utaishi nayo, ndio maisha yako mpaka kufa kwako. Ukinunua ndio yako hiyo, ndio utakayoitumia. Huu ni utangulizi leo. Insha Allah Taala kikao chingine kama leo tutaanza na muqaddima aliyotaja Imam Sa'di rahimahullah ta'ala. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.